Wadau wa sekta binafsi katika mnyororo wa thamani na kuku, washiriki toka mataifa mbalimbali, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, habarini za mchana. Ndugu zangu, mimi kwanza sikujua hiki kitu ni kitu gani, katibu mkuu ni mkweli, lakini asubuhi nimeona utani unaendelea kwa mawaziri. Waziri wa ardhi alikuwa anamtania waziri wa mifugo, anamwambia nimeona mabango pale Mlimani City kwamba leo ni siku ya kuku duniani. Kwa hiyo nikaona wanataniana pale, wanataniana, baadaye ikaisha hivyo. Sasa sikujua kusema kweli kitu gani, lakini nimefika hapa kwa kweli nimeshangaa sana, nimestaajabika. Mimi ni mgeni kwenye wizara hii na sikuwahi kujua kama kuku ni kitu kikubwa namna hii. Hongereni sana sana sana. Mimi nilijua tu kuku wale wa pale chako ni chako, katibu mkuu kule Loyo tunapita tunaangalia kuku. Mimi nikajua kuku ameishia hapo maisha yake. Kumbe kuku ni kitu kikubwa sana duniani. Kwa kweli wadau wote niwapongeze sana kwa niaba yangu, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, nitumie nafasi hii kuwapongeza sana sana kwa kazi nzuri sana mnaoifanya. Hongereni sana. Na ukweli ni kwamba ndugu katibu mkuu, tulikuwa tunaona pale nje kwamba dunia sasa inaenda na hama sana kutokana na mabadiliko haya ya kiafya. Watu wameanza kuhama sana kwenye kitu kinaitwa red meat, pamoja na kwamba vyote hivyo ni vya kwetu na tunahamasisha watu watumie red meat, ng'ombe na vitu kama hivyo, lakini ukweli uko pale pale kwamba watu sasa wanaanza kuelimika, watu wanaanza kubadilika kwa sababu wanaona kuna ukitumia kwa wingi red meat ina madhara yake. Sijasikia wataalamu ambao mtuambie, sijasikia kwamba ukitumia kuku kwa wingi kuna madhara. Mimi ninachojua unaweza ukala hata kuku wanne kwa siku na hakuna madhara. Sasa wajanja siku hizi wameanza kuhama, wanaanza kutoka kwenye matumizi ya red meat wanaenda kwenye white meat. Kwa hiyo tuna jukumu kubwa sana, na inawezekana huko tunakokwenda na elimu jinsi inavyopanuka, yawezekana huko tunakokwenda matumizi ya kuku yakawa ni makubwa sana na tukashindwa kuyamudu kwa kiwango hicho. Sasa ombi langu ni nini? Ombi langu ni kwamba wadau, mnafanya kazi nzuri sana, basi muongeze jitihada kwenye kuzalisha hasa kuku na tuondokane na habari ya kuagiza kuku kutoka nje ya nchi. Wizara imeshazuia uagizaji wa kuku kutoka nje ya nchi, lakini taarifa zipo kwamba bado kuna wadau wanaendelea kuagiza kuku kutoka nje ya nchi kwa njia za kificho. Sasa nitumie nafasi hii kuwaomba sana, kwa sababu wadau wote wako hapa, hata wanaoagiza kwa njia za kificho nao wananisikia, nao basi nitumie nafasi hii kwa sababu na uhakika wako humu. Nitumie nafasi hii kuwaomba sasa, na serikali kwa kweli itakuwa macho sana kuhakikisha kwamba zoezi hili, ili mpate faida mnaozalisha kuku, hata mnaotengeneza viuatilifu, ili muuze kwa faida, lazima tutengeneze soko la ndani na tuzuie kuingiza. Tukiruhusu kuingiza, watakuwa wanaingiza kwa bei ndogo, alafu sisi tuliozalisha kwa bei kwa uzalishaji wa ndani tutashindwa ku afford bei ya watu waliotoa nje kwa bei rahisi. Kwa hiyo hilo nimesema nilichomekee katika picha hiyo, na katibu mkuu kwa sababu ananisikia, muweke mekanizmu nzuri ambayo itatusaidia kuwainua wanaozalisha uzalishaji wa ndani. Ndugu zangu, Mheshimiwa Waziri alikuwa aje yeye, na kulingana na majukumu mbalimbali akaniagiza nimwakilishe kwenye shughuli hii, lakini hakika yuko pamoja na ninyi na atafuatilia kwa karibu sana kuhakikisha kwamba changamoto zote ambazo pengine zinapitia kwenye tasnia hii atazishughulikia kwa namna moja au nyingine, na serikali katikati yenu ipo na inaona kila kinachoendelea, na kwa kweli tuko tayari kuyachukua yote ambayo yanaonekana kama ni changamoto, na changamoto hizo zitakwenda kufanyiwa kazi. Sote tunafahamu umuhimu wa kuku, sitaki kurudia sana kwa sababu yote haya ninyi ndio mnatupa elimu, hasa wakati tunazunguka kwenye mabanda, mmekuwa mkitupa elimu ya umuhimu na faida ya kuku, faida zake ni zipi, na kwa kweli tunafarijika sana kuona vijana wadogo wako kule kwenye mabanda wanaeleza mambo ya msingi, wamesoma vizuri, wanajua wanachokifanya.
na kwa kweli tunawashukuru sana. Lakini niombe jambo moja la muhimu sana ambalo tungependa sana lifanyiwe kazi kwa karibu. Moja, hizi supplement tunazozitumia kulisha hao kuku, labda nguruwe, labda mbuzi, hata na ng'ombe, supplement kwa wingi. Supplement hizi tumefuatilia zinatoka nje ya nchi, na wachache sana wanatengeneza ndani ya nchi. Usalama wa supplement hizi bado ni kitendawili. Tunaweza tusilione sana leo, lakini baadaye katibu mkuu linaweza likatuletea shida, kwa sababu sasa hivi tunaona kuku wako, kuku wanachomwa mpaka sindano, wako kuku wanakula vidonge, kwa sababu lazima tuambizane kweli, tuko sisi tu hapa. Inawezekana huyu aliona, lakini serikali imeshaliona. Wako nguruwe wanachomwa sindano ili ndani ya mwezi mmoja wa pili awe tayari kwa matumizi. Wako kuku wanachomwa sindano. Sasa tukishafika hatua hiyo, maana yake tuna kazi kubwa ya kufanya. Inawezekana hujaona ama jirani yako hajaona, lakini kuna mtu anafanya hivyo. Ni vizuri tukadhibitiana sisi kwa sisi ili tuendelee kuwa na soko la uhakika. Tukishakuwa na soko lenye mashaka, maana yake tunapoteza direction, na mwisho wa siku mtu mmoja anaweza akatuharibia biashara nzima, tukaonekana wote hatufai, na baada ya hapo bidhaa zetu zote zikadharaulika. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwaomba sana wadau wote kwamba jambo hili hata lisisikike, hata kufikiriwa lisifikiriwe, kwa sababu lina madhara makubwa katika maana hiyo. Lakini hizi supplement kama tuna uwezo wa kutengeneza wenyewe ndani ya nchi yetu, ni vizuri tukatengeneza wenyewe kupitia bidhaa tulizonazo kuliko kuagiza mavitu ambayo pengine yanatoka kutoka nje ya nchi, na kila siku hii mambo ya kuagiza vitu tunakuwa tunashindwa ule mzunguko wetu kuweka sawa. Kwa katibu mkuu, hili na wenyewe mlifanyie kazi kwamba kama tunaweza kutengeneza supplement wenyewe ndani ya nchi yetu tukachanganya wenyewe kuliko kuagiza mifuko kutoka South Africa, kutoka sijui Uturuki, kutoka wapi yanakuja huku. Lakini pia tumezungumza na wale watu wa maabara, nao pia wawe na uwezo wa kupima hizi supplement usalama wake ukoje, kwa sababu hapa tunazungumza habari ya usalama wa chakula. Chochote mnachokizalisha nyinyi huku, lazima watu wetu wawe salama kwa kiwango ambacho kinatakiwa kwa mujibu wa utaratibu. Vinginevyo hatuwezi kuruhusu kila mtu anakuja na supplement zake ambazo hata hazijapimwa, hazijathibitishwa, zinaingia zinalisha kuku. Kuku akishakula wanamaliza wanaliwa na binadamu. Binadamu akishamaliza kula wala hajui anafariki lini. Mtu anafariki pole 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 pole, kwa sababu unaweza ukala leo, katibu mkuu, unakula leo, kumbe ndo umeanza kufariki leo hiyo. Na kufariki nao ni mchakato pia siku hizi. Unaweza kumaliza mwezi ukiwa mzima, lakini kumbe ndio ushaanza mchakato wa kufariki.